Habari ya saizi, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine tumetoa video mpya kwa ajili yako. Lengo ni lile lile kwa ajili ya kuchambua na kuboresha afya zetu kwa ujumla. Endapo una tatizo lolote au una tatizo ambalo linahusiana na topic ya leo, usisite pia kuwasiliana na sisi. Tuko tayari kwa ajili ya kukusaidia. Namba zinapita kwenye skrini kama kawaida. Tunaweza tukawasiliana ukapata msaada. Leo ninazungumzia mada inayohusu tatizo la kukosa ladha ya chakula mdomoni. Hili ni tatizo ambalo linaweza kukupata hata wewe. Ni tatizo ambalo linawapata watu wengi pia. Hata wewe linaweza likakutokea au limeshawahi kukutokea. Je, unalifahamu tatizo hili chanzo chake ni nini? Na je, dalili zake za mwanzoni ni nini? Na je, matibabu yake ni nini endapo una shida kama hii? Kukosa ladha ya chakula mdomoni ni tatizo ambalo hujulikana sana na kwa kitaalam tunasema ni loss of sense of taste. Tatizo hili huweza kusababishwa na sababu mbalimbali ikiwemo maambukizi ya magonjwa, baadhi ya dawa, tatizo la lishe, upungufu wa virutubisho mwilini au nutritional deficiency, pamoja na sababu zingine. Sababu hizi tutazichambua vizuri zaidi huko mbele. Hapa nimekupa tu preview ujue dondoo kadhaa kuhusiana na tatizo hili. Pia kuna baadhi ya watu wanaweza kuonyesha dalili ya tatizo hili kama kwa mtu ambaye mwenye maambukizi ya COVID-19 au uviko au corona. Na asilimia kubwa kutibu chanzo husika cha tatizo hili huweza kukurudisha kwenye hali yako ya kawaida. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linatibika kabisa na unarudi kwenye hali yako ya mwanzo. Kukosa ladha ya chakula mdomoni au tatizo hili huweza kusababisha iwe vigumu sana kwa mtu kujua ladha ya vitu mbalimbali. Hapa ninamaanisha ladha kama vile tuna ladha nne: tamu moja hiyo ambayo ni sweet kwa lugha nyingine ya Kiingereza. Tuna chachu au sour, tuna ladha ya chumvi au salt, tuna ladha ya chungu au bitter. Hizi ni ladha ambazo ulimi wako unaonyesha testi au ladha ya vitu katika kategori hizo nne. Kwa hiyo tuna tamu, tuna chachu, tuna chumvi, tuna chungu. Au kwa lugha nyingine tuna sweet, tuna sour, tuna salt, tuna bitter. Kukosa ladha ya chakula mdomoni ni tatizo ambalo huweza kumpata mtu yoyote wa umri wowote, ingawa huweza pia kutokea zaidi ikiwa una umri mkubwa, mfano zaidi ya miaka 50 na kuendelea. Tatizo hili sio kubwa sana, na baadhi ya tafiti zinaonyesha kuwa kati ya watu 1000, mtu mmoja au wawili wanaweza kuwa na tatizo hili la kukosa ladha ya chakula mdomoni. Dalili za tatizo la kukosa ladha ya chakula mdomoni. Dalili kubwa ya tatizo hili ni mtu kushindwa kutofautisha ladha ya chakula chochote anachokula. Lakini pia pamoja na dalili hii kubwa, unaweza kupata dalili zingine ikiwemo kukosa hamu ya chakula, shinikizo la damu kuwa juu, shida ya pua kuziba, kupata shida ya kupumua na kadhalika. Chanzo cha tatizo la kukosa ladha ya chakula mdomoni. Zipo sababu nyingi ambazo huweza kuchangia hali hii, na baadhi ya sababu hizo nimekuorodheshea hapa uweze kuzijua. Twende pamoja nami kwenye video hii uendelee kujifunza na kupata elimu kuhusiana na shida hii. Namba 1, maambukizi ya magonjwa kama vile COVID-19. Maambukizi au tunasema sinus infection. Kuna tatizo la mafua, kuna tatizo la sore throats, kuna tatizo la strep throat, kuna tatizo la maambukizi kwenye tezi la mate au salivary gland infections. Kuna magonjwa ya meno au fizi, tunasema gum au periodontal diseases. Kuna kuumia kichwa au kwenye masikio au tunasema injuries to the head or ear. Pia tatizo la kukosa ladha ya chakula mdomoni huweza kuhusishwa na matatizo mengine ya kiafya kama vile: 1.
Tatizo la unene au uzito kupita kiasi. Hapa ninazungumzia swala la obesity au overweight. Kuna ugonjwa wa kisukari, kuna uvutaji wa sigara, kuna lishe duni au poor nutrition, kuna matatizo mengine ikiwemo tatizo la shinikizo la juu la damu, kuna upungufu wa virutubisho mbalimbali mwilini, hasa hasa virutubisho kama zinc pamoja na vitamini B12. Lakini pia kuna tatizo la mdomo kuwa mkavu, tunaita dry mouth. Kuna magonjwa mengine kama Parkinson's diseases, multiple sclerosis na magonjwa mengine. Lakini usisahau pia kuna matumizi ya baadhi ya dawa kama vile lithium, dawa za kutibu saratani, dawa za kutibu tatizo lolote linalohusu tezi la thyroid na kadhalika. Tatizo hili hukaa kwa muda gani? Tatizo hili huweza kutegemea na chanzo chake na stage au jinsi ulivyoathiriwa na shida hii. Kwa kawaida, dalili zinaweza zikaendelea hadi hali ya msingi itakapotibiwa. Watu ambao wana tatizo hili, lakini pia kama dalili ya COVID-19, kwa kawaida huweza kupona baada ya wiki 1 hadi 3. Kumbuka, watu wengi ambao huendeleza tatizo hili kama dalili ya coronavirus pia wanaweza kupata shida nyingine ya kupoteza hisia. Vipimo vya tatizo la kukosa ladha ya chakula mdomoni. Vipo vipimo mbalimbali ambavyo mtu anaweza akafanya vikamsaidia kujua chanzo cha shida ni nini. Matatizo ya ladha kama nilivyoelezea hapa, kwa kawaida huweza kutambuliwa na mtaalamu anayehusika na mambo ya masikio, pua na koo. Lakini pia kwa ushauri zaidi, kwa maelekezo, kwa tiba, unaweza kutucheki namba zinazopita kwenye screen hapo ukapata msaada. Matibabu ya tatizo la kukosa ladha ya chakula mdomoni. Ndiyo, katika hali ya msingi, kutibu hali hii inaweza kuhusisha matumizi ya dawa za aina mbalimbali kulingana na chanzo husika. Inategemea kile kilichosababisha tatizo la kukosa ladha mdomoni. Mfano, ikiwa ni shida ya mzio au allergic reaction, baridi, homa na kadhalika. Ladha yako inaweza kurudi baada ya kutumia dawa, mfano jamii ya antihistamines, decongestants na kadhalika. Maambukizi yanaweza pia kutibiwa na dawa jamii ya antibiotics. Mtoa huduma wako wa afya anaweza kukusaidia kuamua ni hatua gani ya kuchukua endapo una shida hii. Mara tu utakapopona ugonjwa wako, hisia zako za ladha zitarudi kwenye hali yake ya kawaida. Wakati mwingine shida hii inaweza kutatuliwa kwa kuboresha tu tabia yako ya maisha. Hapa namaanisha mfano, kama unavuta sigara, unatakiwa kuacha kabisa uvutaji wa sigara. Na ukiacha, unaweza kurejea katika hali yako ndani ya muda hata wa saa 48. Ikiwa pia shida yako inahusiana na ugonjwa wa fizi, kuhakikisha usafi wa kinywa na fizi kunaweza pia kukusaidia katika utendaji kazi wako wa kitengo cha ladha na kusaidia ulimi kusensi kwa haraka na kurudisha ladha katika mahali pake. Ni matumaini yangu kwamba umepata elimu kidogo kuhusiana na shida hii. Kwa ushauri zaidi, elimu au matibabu, usisite tuwasiliane kwenye namba zinazopita kwenye screen, nasi tutakusaidia mara moja. Karibu. Cheers.